Barikiwe sana nyote na Jehova awatendee mambo makuu. Haleluya. Nirudie tena niseme kwa wale ambao walikuwa kule Murera jana, wabarikiwe zaidi. Mliacha mengi yenu mkaweza kufika mahala pale. Bwana asifiwe. Jehova awainue, Jehova awabariki na watendee mambo makuu. Kwa hiyo ambao hawakuweza kukumbuka na kukuja, pia Mungu awakumbuke, ndio pia siku ingine ikisemekana watu waje pia wakumbuke. Haleluya. Na hivyo Senior Servant amesema, mimi naomba sana watu waende wakiinuliwa na Mungu, wakienda kiwango kile kingine, hapo hiyo ndio jema. Haleluya. Hivyo mbarikiwe sana nyote. Leo ni Sunday, ni tarehe 1, eh? Tarehe 1 mwezi wa 3 2026. Nataka tuongee mambo iko hapa ya Mungu. Mhubiri 11, tutabarikiwa sana. Mhubiri 11, tutabarikiwa zaidi. Hiyo ni Ecclesiastes. Kikuyu mnaitanga Kohelethu. Haleluya. Kiswahili niko nayo ni Mhubiri. Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Haya, tusome na Mungu atatubariki. Nasema hivi, tupa chakula chako usoni pa maji. Bwana Yesu asifiwe. Tupa chakula chako usoni pa maji. Haya, tunapoangalia maji, maji hapa ina represent habari njema ya Mungu. Bwana asifiwe. Ina represent gospel. Haya, chakula ni mapato yetu. Bwana asifiwe. Na ukienda katika mtu anapookoka, Mungu anatarajia ule mtu ambaye ameokoka anafanyika believer ama Mkristo atumikie Mungu na mwili wake, muda wake na pia ile mali amepewa na Jehova. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutupa, tupa chakula chako, kutupa. Ukiambiwa saa hii na mtu utupe kitu, utatupa wapi? Kutupa, unajua kutupa si kuweka vizuri. Kutupa ni neno inaonekana, unatupa kitu mahali. Haleluya. Na kutupa, ukiangalia Kiswahili jina kutupa, tupa pale, tupa pale. Na nimesema kutupa si kama kuweka, kutupa si kama, Bwana asifiwe. Kutupa ni kitu nasikia ni kitu si kizuri vile, si kitu tamu. Haleluya. Sababu wakati ule ambao tumeokoka na tumekuja kwa Jehova, kuna watu naona wakati wameokoka wanapoanguka wale wamepiga magoti, ama mtu anapookoka mahali aliokokea. Wewe kuna mahali uliokokea, mwingine kuna mahali aliokokea. Mtu anapookoka, anapoingia ndani ya gospel, watu huwa roho zao zikidhani ni mambo itajifanya tu yenyewe. Bwana asifiwe. Wengi huwa wanasema sababu kwa Yesu hakuna kitu, hakuna. Yaani kwa Yesu kuna kila kitu. Wana expect with 2 weeks, 1 month, 1 year hapo ya kuwa kwa Yesu mambo itajifanya, ijifanye, ijifanye. Yaani hakuna kitu kingine, hakuna kuchoka, hakuna nini, ni kwenda tu kanisani, ni mchungaji kuniombea, ni deliverance, mimi ni kuitishiwa, kuitishiwa, kuitishiwa. Haleluya. Hata kuna watu wanakuja katika huduma na ama katika ibada kona nyingi wanaambia wachungaji, si unifungulisie. Na huwa tunaomba tuwafungulisie, lakini kuna kitu nitakwambia siku ya leo. Ndani ya ulimwengu huu ni lazima chakula yako uwe uzoee kuchukua chakula yako, part of your food. Haleluya. Unaitupa katika habari njema, una invest in this kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Inasema tupa chakula yako, chakula chako usoni pa maji. Yaani utazame maji hivi. Haleluya. Maji ni habari njema, maji ni gospel ambayo tuliamini. Unashika mali yako. Na nimesema mambo na chakula ni mambo na time, ni mambo na energy yako plus resources. Gospel bila hiyo mambo matatu hautawahi kuwa mtu, hakuna wakati utakuwa mtu mkamilifu. Bwana asifiwe. For you to be a complete Christian, ni lazima hiyo mambo iandamane. Haleluya. Kupeana resources, yani mapato yao kwa Mungu na mapato yenye inapeanao kwa Mungu huwa inatangazwa hapa. Haleluya.
Kanisani kuna kama hizi boxes mnaona pale, siko na thanksgiving, siko na sadaka na siko na tithe. Haleluya. Kanisani kuna mambo zingine pia huwa zinahitajika na zote huwa zinangojea wewe. Bwana asifiwe. Ndio ulete mali yako uitupe machoni pa maji. Haleluya. Uirushe. Kanisani tunaletaga sadaka, tunaziweka katika hizi boxes. Haleluya. Sababu za kuwekwa sadaka. Zingine tunawekelea kwa madhabahu, tunaziwekelea katika habari njema, zinamezwa na habari njema. Bwana asifiwe. Na unapotupa ni kusema unatupa na usahau ya kwamba kuna kitu umetupa. Bwana asifiwe. Na unaenda nyumbani. Haleluya. Hiyo ndio gospel sasa. Na chakula, ukiulizwa mambo ya chakula, chakula ni aina ngapi dunia hii? Chakula ni aina ngapi? Na hapa Kenya naomba hii mambo tulizoezwa na wazazi kutoka kitambo. Hii mambo ya ugali hii. Ugali, haswa ugali na githeri. Mimi naomba tukiendelea endelea mambo ibadilishwe na Mungu. Bwana asifiwe. Ni vyema tule mahindi na tukule ugali. Lakini sijui kulifika aje ugali na githeri ikakuwa unakuta boma inapopanga mambo ya kukula, unakuta ugali inakula, boma inakula ugali siku nne. Bwana asifiwe. Nchi zingine mahindi, hiyo mimea ya mahindi hiyo pamoja na mahindi unakutanga ni chakula ya ng'ombe. Tulipotelea sana, tuliweza kutupa sana mambo ambayo ni ya muhimu sana nyuma, kama madizi, kama malenge, hiyo inaitwa malenge na hiyo. Bwana asifiwe. Ati nini hiyo? Pumpkins. Yeah, hallelujah. Madizi, pumpkins, ili inaitwa yams, arrowroot. Hizo ndizo zinawekanga mili nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nchi yetu wakati ufike, mambo na mahindi na hiyo miti yake. Haleluya. Yote inakuzwa dogo Yesu watu wanakula, lakini mingi yake iwe ni ya kusiagwa, inapewa ng'ombe, tunapata maziwa pia. Ukienda nchi zingine kama Uganda na kwingine, mambo na ugali na githeri si ya daily bread. Hiyo ni mambo ya ng'ombe na mbuzi ndio ambazo zinahitaji kukula. Bwana asifiwe. Na yote ni chakula na tunaifurahia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chakula ni aina nyingi. Kwa hivyo nayo matoleo yenye tunafaa kutoa na kuleta katika nyumba ya Jehova na kuitupa katika machoni pa maji ni chakula ya aina nyingi. Matoleo saa hii Manuel tunaongea na nyinyi hivi, nataka kuandaa mapema. Nataka kuandaa yote ananisikiliza kwa mitandao ya kwamba matoleo huwa ya aina nyingi sana kanisani. Bwana asifiwe. Hata mara kinasema hivyo, tuleta fungu la 10 na ile mali ingine tunafaa kuleta kanisa inatambua fungu la 10 na mali zingine nyingi pia. Bwana Yesu asifiwe. Itupwe machoni pa maji. Haleluya. Bwana asifiwe. Ningetaka ndani yako ukue, yani kuzalike roho ya kujua ya kwamba katika ulimwengu tuko wa roho, in this kingdom of God ni mambo nini tunafaa kuinvest a lot. Haleluya. Hapo wengine zile baba mmezaliwa, mlikuta wazazi wengine wenye hawakujua habari njema, waliwakuza tu wakuze. Boma zingine ukiangalia watu unakuta boma imepea mpaka church ijenge mahali. Bwana asifiwe. Inapea shule ijenge mahali, inapea kanisa ijenge, kanisa na mambo na mashule, mahospitali ijenge pale. Bwana asifiwe. Unakuta kuna watu walijua sana kitambo maana ya kuinvest in this kingdom of the Lord. Kwa hivyo kutoka leo na Emmanuel, ni lazima mjifunze na muondoke hapa siku ya leo na roho ya kujua ya kwamba it is time to invest more and more in this kingdom. Kutupa mpaka watu waongee. Bwana asifiwe. Tumeifanya harambee nyingi sana hapa za mambo tofauti. Haleluya. Utasikia hapa mambo na harambee wenye kunaendanga. Haya inasema maana utakiona baada ya siku nyingi. Kwa hivyo ile chakula unatupa machoni pa maji, Ati hiyo chakula unatupa, hiyo fungu la kumi unatoanga, hiyo sadaka, hiyo shukrani, hiyo matoleo pia unatumianga ukienda kazi ya Mungu. Haleluya. Na hapa si vya ya sokoni. Unajua kuna watu wanasemanga zile kilomita ndaga duniani sijui watalipwa na nani. Sababu umeokoka useme kesho unaenda Githurai shughuli zako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unakuta hawezi enda Githurai kwa ajili ya Mungu miguu, lakini akisikia kuna laini watu wanapiga pale wanapewa 200 200, utamuona miguu pale. Na atafanya mahesabu vizuri, kurudi si 50. Kwa hivyo 50 anaifanyia mahesabu yake mingi. Na anaenda miguu, hata anaweza rudi miguu. Hapo umesikia kuna kitu anaenda kuchukua pale. Lakini ukimwambia kuna fellowship kwa mama fulani Githurai, Kurogi, Hoya na hana fare, hiyo sasa mchungaji, reverend pamoja na mapasta wengine wata understand. Haleluya. Kama kwenu nyinyi ni maskini, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna gari, hakuna ploti tatu unaweza gaiwa mahali, hakuna hiyo, hakuna hiyo. Hata kwenu hamkusomanga ukuwa mmoja. For your children, ndio watoto wako wasome na ufike mahali ukitaka kufika, na uko ndani ya shida kama ile Emmanuel, chenye wazazi wako walikosa kufanya, wakakosa kutupa chakula katika machoni pa maji. Haleluya! Wewe ndio utatupa, upende usipende. Siwaambie neighbor, be ready for that. Na madhabahu iko hapa. Kukiitizwa mali usikie kutoroka, hutorokei mtu, unatorokea future yako, unatorokea furaha ya kesho yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mambo si mambo tu na kanisani. Kuna watu wengine unakutaka sababu ni Emmanuel ama church nyingine hiyo na kweli na roho, unakuta neighbor akiwa na jambo, pengine kuna matanga, pengine kuna jambo, unakuta yeye jiwekelea kwaki na chochote kile. Kwanza kwa matanga, kuna matanga niliendaka bila hata coin. Nikaenda kati tulikuwa tunasifu, tukisifu pale, nikaona chai penye inawekewa kwa jiko pale nje na inawekwa inaivishwa na kuni. Unakuta mimi nikaona inataka kumwagika hapa tu Kizito, nikaona mimi niliona inataka kumwagika, nikaenda nikaitoa na sikuchomeka na sikuwa na karatasi. Jehova akaniambia, ulikuwa unasema huna pesa, hiyo ndio sadaka yako, hiyo ndio mshumari yako kwa hii boma. Sasa nikarudi kwa kigosho, nikagosha, nikasifu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mahali utahitajika kupeana nguvu yako, kwingine your time. Haleluya. Kwingine money. Yenye ikitajwa kanisani watu wengine wanasemanga sinanga na sinanga na sinanga. Hiyo block inakuanga kweli nyumbani, block. Yaani kuna kitu kiliblock kweli nyumbani na unaona kabisa kabisa hata ukiwa umeokoka bado kimekublock. Na kwambia utatoa jasho yote mpaka hiyo kublock kuondoke. Bwana asifiwe. Hiyo mpaka iondoke. Maana siku nyingi zitakuja na utahitaji mali yako. Ile mali yote mnatoanga hapa, kuna wakati inakutanga mtu ikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati utahitajika kuingiza mtoto secondary. Sasa hivi uko na mtoto wako grade 2, PP1, unashindwa upeane nini kwa Mungu? Kwani kazi ya Mungu si ni ngumu? Ukitaka kusomesha secondary vizuri, somesha ukiwa na huku hizi darasa za chini. Tumikia Mungu. Kwanza wakati unasikia hauna mizigo hiyo. Unajua kuna wakati mtu anaka mizigo. Mimi kuna wakati nilikuanga jasa youth, eh? Na nikiwa youth nilikuwa na pesa. Unajua mwana youth akishika 10,000, akikula 100 ama 200, zingine zimebaki kwa mfuko. Hizo ndizo mtu anapelekeanga wazazi, wanafurahia na wanasema kijana yangu kama kwanza wa mama. Wale wazazi wametuzaa wa mama. Unakutaka wanasema na ndugu yangu, hata mabrother zako wanasema uko sawa. Ukienda sikukuu Desemba uko sawa. Unajua kuna 10,000 umekula tu 300, zingine umefika nazo kule, unawapea kuwapea na bado hashiishi. Haleluya. Mtu akiwa kijana ama mwanaume anakuanga hivyo. Ngoja uoe. Ngoja uoe. Ngoja uzae watoto kama wale niko na wao. Safari nyingi zinaisha.
Ukipata 10,000 unazigawa hapo, kura 10, unazigawa pale, unakuta umebaki na 900, unapea bibi sasa akanunue chakula. Maimamu kwanza mwenye amenizaa ama mwenye amezaa wewe. Kama kuna wakati alikuwa naona kama uko na pesa na sasa hivi mtumiangi uendangi nyumbani sababu watu venye ulizoea Disemba kila sana naika, ajue si ati ulifanyika maskini. Ajue kuna watoto umeaminiwa na Mungu na unatupa hiyo chakula zingine katika masomo sasa. Nini? Ndio Wanyabura. Mimi sasa nalipa shule. Nalipaka shule. Sasa kuna wakati nilikuwa nanunua suti peke yangu, naenda ninapima sinafuatana kufuatana kufuatana. Sasa hii niko na watu wengi sana wa kununulia nguo. Kama nilikuwa nanunua nguo kila mwezi, sasa hii lazima ningoje miezi 3. Nini? Bwana asifiwe. Kuna kwingi wa kupeleka chakula. Ningetaka uulize hiyo neighbor hapo anapelekana ngaje na maneiba wako wake. Ukiitiwa kupeleka dawa re, unaendaka. Ukisikia kuna matanga mahali unaendaka kupiga darama ama kuongoza sifa, unaendaka. Unajua kuna mama mmoja nilikuwa naye alikuwa deacon, miaka imeendaenda alikuwa deacon. Siku hizi ndio madiko ndio tunaita servant hapa. Huyo mama akakufua na bwana yake. Alikuwa ka deacon akakufua na bwana yake. Sasa si wale wa mama ni wale wa mama si wazuri. Hata nyakati hizo alikuwa mama akihama nyumba ya wenyewe halipi. Yaani anaingia nyumba ya wenyewe halipi. Inabidi afukuzwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inabidi afukuzwe. Haleluya. Sasa akifukuzwa anaharibu, akaharibu jina mji mzima. Sasa ngoja bwana yake akufe. Ngoja tuende pale. Kanisa ni sisi tu tuko pale. Sisi tu. Na ngoja nikwambie, kuna mambo inaweza pata wewe ishinde kanisa. Kuna mambo inaweza pata wewe ihitaji maneiba, watu wenu. Mambo ni mengi na kutaka binadamu anahitaji watu. Na sasa kama wewe kazi yako ni kusumbua watu mji, wakiwa na jambo hawakuoni, in anything hawakuoni, wakati utawahitaji ndio wataonekana. Na ukiwa mshirika yeyote, wakati utahitaji kanisa ama watu, si wao wanajiambiaga wakuje, ni Roho wa Mungu wa connect na kwako. Mazizi, kuna mazizi unaendaka unakuta iko na watu 25. 25, alafu unaona ng'ambo ile watu bado wanachuna majani. Wengine wanafua. Hata watu wanaona akisema kwani hakuwa na kwani hashikaniagi na watu mtu. Watu 25 mtu mzima. Bwana asifiwe. Kuna wengine unaenda kama unakosa kuonana. Hapo alichopata mtu atavu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine niliendaga pale ya Gatondo Masisi mimi mwenyewe. Wakati ninahubiri, lakini kule kwa majani kule acha hapa karibu kule kwa barabara kuna watu wamejaa huko. Nikiongea mambo ya pombe kelele inazidi sana sababu ninauza mahali wanasikia sifai kuuza. Nikiuza mambo ya pombe. Si ni walevi wameleta mlevi wao. Unaona kuna watu wanatupaka kwingine, mimi nikwambie ulete hapa ujue kuna wengine wanapeleka kwingine. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua mtu kwa sanduku ni mwa aina gani na ni wapi anaenda, sio angalie marafiki. Hata ukifika kwa shimo unasikia kama ni mlevi, walevi wengine wamesema huyu ni wetu. Na anashughulikia kwa haraka. Kwenye anatupaka mali yake na chakula yake sasa. Unakuta sasa uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa hii unapoomba Mungu siku moja akuje akupe mambo hii makubwa makubwa, haswa mambo inahusikana na utajiri, ni lazima saa hii mapema ile kitu Mungu anakupea kidogo unakuwa mwaminifu nacho, naye atazidi kukuaminia mambo makubwa na makubwa. Bwana asifiwe. More and more and more. Lakini ikaa tu hivi ukose kutupa chakula katika machoni pa maji, wakati utahitaji mali nyingi utaitoa wapi? Hapo ndipo watu unasikia wakisema nimeishi kanisa fulani, nimeishi Emmanuel, nimeishi ingine gani na sibariki yangu. Unataka kubarikiwa na nani sasa? Mchungaji kama mimi nitakubariki na nini? My work is to authorize things to happen. Kuachilia tu. Kama wewe aka yako hakuna kitu ya kuachilia, itaachilia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Ni sababu unaona wachungaji wa Kenya hii on top of kuinukiwa kwa mitandao na kona nyingi bado wanaendelea. Bwana asifiwe. Na hapo hakuna kitu tunapeanga wachungaji, tunapeanga Mungu mali zetu. Bwana asifiwe. Uliza neighbor kama kuna kitu anaelewa siku ya leo. Na umuulize kama anajipeananga, kama anapeananga. Muulize wewe unajipea, ikifika ni muda unaupeananga. Kanisa kama hii kufieka huku, angalia, kufieka tu, kufieka tu. Hiyo ni kutupa kati ya chakula katika maji. Haleluya. Kuja ushirika unaombea nchi yetu ya Kenya, huko ni kutupa chakula katika usoni pa maji. Haleluya. Kati unatoa mali yako that way, that way. Bwana asifiwe. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalo kuwa juu ya nchi. Haleluya. Wakati unapea watu, unasikia watu 7 8. Hivyo ni kusema namna gani? Hivyo ni kusema namna gani watu 7 8? Ni kumaanisha mwaka unapoanzia mpaka Disemba ni lazima ukubali kujipeana sana. Wewe mwenyewe, masaa yako, muda, okay, nguvu yako na mali yako kwa watu. Bwana asifiwe. Nini? Ukianza kuhesabu watu 7 8 ni kumaanisha nifanye kazi ya Mungu bila kuachilia. Bwana asifiwe. Si unasikia kama ukiambiwa tutaenda kwa mama fulani, tutaenda kwingine wapi, tutaenda kwingine wapi. Bwana asifiwe. Na ukifikiri umefika 5, unafikiri ni wawili wamebakia, ama umebakia kufanya mambo mawili ufike 7, unasikia tena kumetangazwa ingine 5. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu ni kukaa ukifanya continuously. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya pale, ukifanya pale, kwa boma ile, kona ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaweza kufurahia. Mbali kusema katika nchi ama katika ulimwengu mamuda haifananagi. Bwana asifiwe. That means kama cha kanisa hii ilipoanzia hii ministry ilipoanzia, mimi kuna mambo tulisuguania mpaka na mke wangu. Na mke wangu nafaa kumuita mke, si bibi, kama sikosei. Nafaa kumuita mke. Bwana asifiwe. Mke wangu tulisuguania sana na yeye mambo hasa ya mitandao. Hata wakati nilikuwa naenda kwa TV tulisuguana sana, sababu alikuwa ananiambia ni mapema sana. Bwana asifiwe. Hata wakati ulifika hii kanisa Mungu aipe branches, alikuwa ananiambia ni mapema sana. Imagine kama saa hii watu wetu kama hatungekuwa na watu kutumeza. Kuna wakati imani huwa juu, na imani ni kitu huwa inashuka sababu ni spirit. Bwana asifiwe. Imani ni spirit. So kuna wakati imani huwa juu. Wakati imani iko juu, lazima uhakikishe. Bwana asifiwe. Kuna wakati imani za watu huwa juu. Kuna wakati mwingine tena huwa zinashuka. Bwana asifiwe. Kuna wakati revival huwa juu, kuna wakati mwingine unakutaka revival iko chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watu wengine hata hawana shughuli na kanisa, hawana shughuli na matoleo, hawana shughuli na nini. Bwana asifiwe. Kuna wakati kunaingianga hali fulani unategemea, na hiyo hali inategemea wakati ulikuwa na mali, wakati ulikuwa na nguvu ya mwili, wakati ulikuwa na masaa ya kufanya kazi fulani, ulifanya. Kama ulifanyanga ni upandacho sasa huwa unavuna. Mungu wa wakati ule ulikuwa uko na imani, uko na haki, hata kanisa kimatoleo kuna haikuwagi the same. Haleluya. Kuna wakati watu wana upendo wa kutoa, alafu wakati mwingine unashindwa nini kimeendelea. Na hiyo ni hali ya gospel. Bwana asifiwe. Na hiyo inaachia kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye hali zote. Haleluya. Yaani kuna wakati unaweza kuta watu hata uitane crusade, hujui nini kinaendelea. Kuna wakati ukiitana unakuta watu wamejaa mahala pale. Haleluya. In the spiritual world, mnafaa kujua hivi, kuna wakati unaweza kuwa huna pesa na unahitaji kupiga magoti Mungu akupe pesa. Hapa kutategemea wakati ulikuwa nazo, ulitupanga wapi? Ulipeananga wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mchungaji kama mimi ama wewe, mimi kuna wakati napataga mambo ama napatagwa na mambo nahitaji kuita watu. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa na harambee hapa na uone nimeita marafiki na maneiba. Bwana asifiwe. Nao maneiba lazima tuwe tunapelekana vizuri.
Sababu ukishapea mtu kadi, umuinvite kwa jambo yako. Haleluya. Huyo mtu ndani yake ameshapata rafiki na amesha register ya kwamba hata wakati mimi nitakuwa na mambo zangu, na hata kama hata register saa hiyo, wakati atapata jambo lake, mtu wa kwanza kuambia ama kukumbuka ni mtu mwenye alimpeaga kadi. Bwana asifiwe. Ni sababu ni apandacho mtu atavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hali nyingi katika maisha lazima uelewe kuna wakati kutakuwa uko chini sana, hata kifedha, kiimani huwa inarudi chini wakati mwingine ya watu wengi. Bwana asifiwe. Na katika hali nyingi, hata biashara, unakuta biashara haikuangi the same wakati wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So you have, lazima usome anga, lazima usome nature ya Mungu. Bwana asifiwe. Eni, na unafanya kazi unafaa kufanya wakati unahitajika ifanywe. Haleluya. Ni sababu kuna wakati utahitajika, kuna wakati utakuta we mwenyewe ulikuwa kupata milioni si shida, 800,000 si shida, wengine milioni 20 iwe si shida, lakini upate kuna wakati unakuta hata 500,000 kuipata ni shida. Sasa ule wakati kupata 500,000 ni shida, unapata 300, 400 na unahitaji pesa nyingi, ita depend ule wakati ulikuwa na pesa nyingi ulikuwa unafanya nini nazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wamama hapa mshike, kuna wamama wanaambia, wanasemanga, mchungaji, bwana wangu kutoka anioe miaka kama 3 amezoea, alikuwa anakuja na shopping, ninashangaa. Na kulipa nyumba penye kunahitajika nini nini, lakini siku hizi kuliendelea namna gani? Kuna wakati baa inaingiaga maisha. Eni. Na ikiingia hapa nyumbani ndio unakutaka kuna wamama wanasema, wewe mzee wangu nitachunguza, inawezekana unaweza, nitaangalia kama uko na mwingine umeweka mahali. Na unajua mafikira ya watu wengine huwa iko hivyo. Kuna watu wana mafikira baya, ni sababu watu wanangojeka. Unakuta mtu anaangalia mume wake, anaangalia venye anakuja, venye ile mali yako nayo, anaona alikuwa anakuja hivi na hivi na hivi, kwa nini kumebadilika? Huyu lazima awe na mwingine mahali. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima awe na mwingine, ni mambo inabadilikaga, baa inaweza ingia maisha na ukute nchi ukute nchi haiko venye wewe unafikiria. Bwana asifiwe. Hata washirika kanisani, kanisa kuna wakati huwa zinajaa na unakuta imefurika, watu kufurika. Bwana asifiwe. Kuna wakati kunatokeanga tu jambo, mchungaji anakuta baa imeingia kanisani. Unakuta yule umati umezoea hauoni tena, na si kumaanisha Mungu ameondoka, hapana. Ni wale watu wa imani ndogo, imani ndogo. Angalia, unakuta wanakuja wanavyekwa na maupepo fulani. Imani ndogo, unajua ni kusema umetangazwa matoleo hapa, mtu anasikia kama imetangazwa sana, badala kaombe Mungu ampe mali, mwenye anapeananga mali, unakuta anasema hiyo kanisa tutafanyikia maskini kule. Yehova anasema tupa chakula yako machoni pa maji. Haleluya. Na hiyo mambo kama hujaisikia iko. Haleluya. Ya watu kusema hey, matoleo. Kwanza siku hizi wachungaji wanasemekana wako kwa biashara. Hey, wachungaji wanakuweka kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaenda kwa masisi wanaitisha sadaka. Ibada yote hukamilishwa na sadaka. Bwana asifiwe. Ya masisi, ya harusi, ibada zote. Hata kwa matanga huwa watu wanatoa msumari. Na hata ule mchungaji mwenye anaweza kuzikana huwa anaitisha sadaka ndio akamilishe ibada hii yote. Tukaianzie mahali ilianzia, lazima akuje. Wachungaji wanaenda matanga, hawawezi itisha sadaka hiyo kwa matanga, huko ni kwa msumari, mtu andalie kwa sanduku, aletwe siku ya mazizi, akizaletwa pale, kama hapo anaenda kanisani hawezi kufa na sadaka. Lazima watu wote wachange ziletwe hapo, watoe ziletwe hapo, chakula iletwe hapo, iende mahali inahitajika kwa madhabahu. Mungu hataki hasara, tena nipa Mungu hataki hasara. Bwana asifiwe. Mungu hataki hasara. Lazima madhabahu ifanye kazi yake. Bwana asifiwe. So in the spiritual world ama ulimwenguni wa roho, ni lazima wakati kuna pesa toa kanisani pesa. Bwana asifiwe. Kati kuna nguvu fanya kazi na hiyo nguvu yako. Masaa ya Mungu iangalie sana, fanyia Mungu kazi na masaa yako. Bwana asifiwe. Hata uzee huo unakuja. Kama wenye ambao walikuja kwangu jana, we, yeni uzee. Mimi hiyo miaka niko nayo, mimi si mzee na sina hiyo miaka ambayo ni ya kunistua ama istue kesho yangu. No, but wenye walikuja kwangu jana, Hata bado huko mimi sijafika. Pastor, mimi sijafika. Maana inasema watu wake Mungu ni wa makao mengi. Haleluya. Huko nitaishi kwa muda fulani na nitahama siku moja. Huko nitaomba kuwe na lami kama Mwihoko, kuwe na maji masafi. Ikishaingia Mungu akiona tena nihame huko nikaombee kwingine. Mimi siwezi elekea pale, siwezi kubali. Nitatupa chakula kabisa katika maji. Haleluya. Mungu mwenye maploti na mashamba azidi kunifungulia milango yake. Haleluya. Otherwise, mtu akiitizwa chakula katika madhabahu akose kuleta, atoroke aende kule nje. Hata sasa ukienda church zote masaa hii tunaongea hapa ndio kunaendelea hivi. Ukienda church zingine utakuta ni gumu sana ukute ati kanisa watu wameondoka wameenda nyumbani na wakose kutoa matoleo. Hata kwingine sasa hivi wananunua gari ya pastor. Kwingine ni sasa hivi wanachanga pesa ya kujengea mchungaji wao nyumba ya kukaa. Haleluya. Kwingine ndio wanaleta mauga, masukari, nini, mchungaji akakule. Chakula ni aina nyingi na lazima watu wa Mungu wawe ready for that. Haleluya. Nayo kuna wakati inafikaka mbingu linakumbuka kuna kitu ulifanya. Wakati wa jangwa linateremka na linafanya mambo mazuri. Bwana asifiwe. Wakati kuna mbaa, wakati kuna mauzito, unakumbukwa kwa ile kazi umeifanya. Mawingu yakiwa yamejaa mvua. Bwana asifiwe. Ni mawingu yakiwa yamejaa mvua. Kuna wakati mawingu hujaa mvua, yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mti unaangukaga na kwenye umelala, si ndio? Mti huo unaanguka na kwenye umelala. Upepo ukileta kuweni kwenye umelala, hata pawaso wakati inakata mti. Kuna venye mti unakatangwa, unakuta imekatwa pale chini vizuri, mti unaanguka kwenye unahitajika uanguke. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kunaendaka hivyo ni sababu yake Mwenyezi Mungu mwenye kuangalia upepo hata panda. Kama saa hii watu wanaulizanaje? Haleluya. Saa hii kuna watu wamepata tayari, lakini kuna watu bado wanasema ni ya kusaidia majani ya ng'ombe kwanza ikue. Kule mleo wamekuwa wakisema ni maguda ya ng'ombe. Na Kikuyu wanasema maguda ya ng'ombe. Saa hii kuna watu wamepanda sana. Bwana asifiwe. Yaani saa hii kuna watu wanasema hii ni ya kupanda ama hey, wewe ukitazama unaona aje? Mimi kama hii wiki inaisha nimetazama nikilima tu nikipanda. Si ni Mungu tupande. Hii mvua mahali imefika hakuna mahali ati ni ya kusaidia ng'ombe tu. Hii ni ya kusaidia mpaka binadamu na kusaidia mambo mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We, ha? Ulimwengu wa roho iko hivyo. Kuna watu sijui wanatazamana karibu ndio wapeane. Kuna mtu anasikiaga venye mwili uchovu uchovu saa 7. Na hiyo uchovu kweli nitaenda ushirika. Unakuta amelala kwa kiti anasema, si wengine bado wako. Bwana asifiwe. Sikumenyesha matope yote, hata Mungu ataunderstand niko na watoto. God will understand. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakalia mawingu. Bwana asifiwe. Kuna watu wakalia mawingu ya mfukoni. Mtu ako na 100 amehakikisha kwamba akija kanisani ameitoanisha ni makoi. Tafadhali, kama ni fungu la kumi uko nayo ya 100 toa hapa. Zingine zote wachana nazo. Mungu mwenye anaona huna ni Mungu. Na ndiye huwa anapea. Bwana Yesu asifiwe. Mawingu ni wale watu waangalia mpaka kabati, kabati hii ingekuwa na mali, ingekuwa na sopi. Hii singekuwa napika mapema. Kwanza mama wale ambao wanapelekaka chakula shule, wazee waje niwaambie, wazee mjiombee sana. Wazee mjiombee, ni ambao uko na watoto shule. Hasa watoto chekechea. Hii magrade whatever. Unakuta mama anasema, unaona kama mimi ndio unaacha chakula hapa wewe mzee. Ama yeye bwanangu we. Unajua ingekuwa hapa kwa kabati imejaa mafuta, unga, mchele, nini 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 nini. Unajua sasa ningekuwa ninaamuka, ninafua nguo, anasema mambo mengi. Sasa unashindwa. Ni nani amezuia ziwe? Bwana asifiwe.
Pengine kuna baa maishani, kuna vita za hapa na pale katika maisha ya yule mzee ama yule bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anavaa tu aombewe na ashikiliwe. Pia mambo inafika, unajua mawingu husimama, mawingu ni kitu husimama, na ikishasimama imesimama mpaka wakati wa kusonga ufike. Bwana asifiwe. Aya, kuna wamama wako hivyo, hata inafika mahali apelekei mzee maji kwa bafu akaoge. Anaingia kwa Facebook na anaamua ni Facebook na ni madharau tu hiyo sasa. Anapika ile masaa anataka family na kula saa 6. Sababu huku ati mzee hakuacha chakula ile muda unahitajika. Kuna wakati kuwa kuna baa maishani, kuna wakati kuna kuwa na mauzito. Haleluya. Na usiangalie mawingu wakati wa kufanyia Mungu kazi. Fanya kazi unafaa kufanya. Haleluya. Mimi ni mchungaji wenu kutoka 2020 to 2024 there. I was a full-time minister. Sikuwa nafanya kitu kingine na mikono yangu. I was not doing anything in my heart. Mungu 2024 ikija kuisha akaniambia Eden ilikuwa inaletewa maji na mito ine. Na Jehova akaniambia atanipa mito. Kitu iko akaniambia 2025 ni mwaka wa kuhama. Na mimi nikaharakisha sana kuhama. Nilihama haraka sana. Nilipohama nikajikuta kwenye niliendaga. Nilipoenda kule, kumbe Mungu ni mwaminifu hivyo. Amenitengenezea mito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amenitengenezea mito ya ajabu sana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Eni juu ni Mungu tunapomtii lazima mambo itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Yule niba kama amepanda. Yeye ni muulize kama amepanda, anapanda, uulize unapandaka mali kwa Mungu. Tulienda Meru siku moja tulikuwa nao tukakuta watoto wanazunguka huko Meru. Bila wanafaa kuwa form 1 na hawajaingia shule. Nikauliza tulikuwa nao, si ni watoto wanafaa kuwa shule. Nini wanafanya huko katika hii miji ama katika huu huku nje? Kwani wanazurura? Tulipoulizia ulizia wakasema ni fees, ni school fees shida. Tuliunganisha hapo mambo, nikawaambia tutasomeza hawa, Mungu naye asomeze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mmoja nikimuuliza nini inahitajika shule, ni 10,000. Mimi nikamwambia nitawapea 3. Nikarudi kwa mfuko nikapeana 3,000 kwa boma nyingine hapo. Na mtoto akaingia shule, mwana fulani. Bwana asifiwe. Na hata ametutembelea hapa na alimaliza, aliweza kufika form 4 na akafanya mtihani vizuri. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio sijaangalia kama alienda college. Najua kwamba Mungu naye huko kwingine aliingilia. Hapo ni Mungu mwema. Haleluya. So mambo zingine lazima tusifanye. Hapo kuna wakati unafikanga wewe unakuwa huna hiyo kitu unafikiria na umezoea, unahitajika kupiga magoti, Mungu aguse watu wengine, maisha yako iendelee na mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wengine wakiangalia mawingu kama hivi huko Tuesday wakuji fellowship, si kuna mawingu, si kuna mvua. Hiyo mvua inaweza simama sababu yako. Bwana asifiwe. Wacha kuangalia mawingu yoyote ile. Yesu mwenyewe hakuna wakati alikuwa na sense of lack. Sense of lack. Sense of being sick. Nyinyi ndio naonanga wengine mkiumwa na bafu kidogo mko chachi bafu. Eh? Bwana asifiwe. Na pengine ni githeri, unajua githeri ya mahindi imekauka sana. Mahindi ama au kule ile mahindi ya kuchoma ile gumugumu kiasi kabisa. Unajua hizi zingine mtafunagi vizuri, inaweza kuwa imemeza inaenda kujigeuzia kwa tumbo. Unajua mahindi iko na kale ka apex eh? Mahindi iko na kale kaka mahali na shikanga ile koo. Sasa hiyo apex kwingine huku tafuna vizuri. Sasa ikijigeuza kwa tumbo huko kwa maini kwa ma intestine kanagusa pande moja na akakuumizi. Akigusa akipitia hivi unasema siendi, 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 siendi. Hii hata Mungu ata understand. Venye nimesikia pande hii. Sijui nimedungwa na nini. Bwana asifiwe. Venye nimesikia pande hii ingine. Venye nimesikia mguu. Venye nimesikia pande hii ya kichwa. Unasikia mtu hakuji ushirika, hakuji kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ha! Mwenye kuangalia upepo hata panda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Bwana Yesu asifiwe.